Uchambuzi wa Hansrafael Mombeki pamoja na Kevin Robinson mara baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika, Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiondoka na ushindi mnono wakiwa ugenini Manyara mbele ya Fountain Gate FC mabao 4-0, likikosekana goli moja tu kutimiza yale magoli matano ambayo walimtandika Fountain Gate FC wakiwa katika ardhi ya nyumbani jijini Dar es Salaam. Uchambuzi wa Hansrafael Mombeki ameandika ifuatavyo akikumbusha ubora wa Young Africans. Anasema, ladies and gentlemen, leo Yanga wamefikisha unbeaten 21 kwenye michuano yote. Yes, Yanga wamecheza mechi 21 mfululizo bila kupoteza. Mara ya mwisho Yanga kupoteza ni tarehe 7 mwezi wa 12 2024 dhidi ya MC Alger. Kwa kifupi, mwaka huu wa 2025 Yanga hawajui ladha ya kichapo. Mbaya zaidi, kwenye hizo mechi 21 Yanga wamefunga goli 67. Ladies and gentlemen, hii ndiyo Yanga ambayo inasakama ubingwa wa 4 mfululizo. Ameandika hivyo Hansrafael Mombeki akitoa takwimu mbalimbali kuhusiana na kikosi cha Yanga, lakini pia akinyoshea mikono kwa kile ambacho kinaweza kuendelea. Lakini kwa upande wa Kevin Robinson ikitumwa na George Ambangile imeandika kama ifuatavyo: kwenye takwimu, Fountain Gate ndio timu ya pili kwa kuruhusu magoli mengi msimu huu. Walikutana na timu iliyofunga magoli mengi kwenye NBC Premier League mpaka sasa. Unafikiri nini kingetokea? Kocha wa Yanga Hamdi hakuhitaji kubadilisha muundo wake wakati timu yake inashambulia kwa sababu walishapata msingi sahihi wa kudumisha mashambulizi yao dhidi ya defense ya Fountain. Kivipi? Hakuna nafasi kubwa kati ya mchezaji mmoja na mwingine, wanapasiana mpira karibu karibu. Ngumu kupoteza umiliki mara chache, walipiga mipira mirefu nyuma ya walinzi wa Fountain. Iliwarahisishia kuweka pressure kwenye mpira pale wanapopoteza umiliki wa mpira. Idadi nzuri ya wachezaji rahisi kupora mipira. Kumiliki mpira vizuri kwenye hatua zote, wakianza mpira nyuma kwenye kiungo na mbele. Rotation kwa wachezaji wa Yanga wakati wanashambulia, walibadilishana nafasi vizuri na kuuliza maswali magumu kwenye kiungo cha Fountain, na nani atamzuia nani kwa wakati gani huo. Na ndiyo maana Yanga hawakuhitaji ufanisi mkubwa wa pasi zao kuifunga Fountain. Wanakuwa na idadi nzuri ya wachezaji kwenye nusu ya Fountain Gate. Lakini kwa upande wa Fountain Gate ni kama hii game imekuja haraka kwao, wakiwa na mpira hawana ideas, pasi zinapotea kirahisi sana, hakuna pressure kwenye mpira na kwa mpinzani. Walikutana na Yanga ambao wakipata nafasi wanafunga, hawatanii. Kipindi cha pili Yanga hawakubadilisha mipango yao, walichokiongeza ni uharaka wa pasi zao na kufika kwenye eneo la mwisho kwa uharaka. Pia walihitaji mpira kwenye nafasi zaidi, hasa wale mawinga wao Mzize, Jonathan Sowah, goli la tatu kwa Yanga. Not Clement Mzize magoli 13 kwenye NBC, anataka kiatu hiko. Noti ya pili, John Noble, aina ya makosa kama yale mara nyingi yanapatiwa adhabu. Noti ya tatu, Prince Dube, msingi sahihi kwa Yanga kuunda mashambulizi runs pamoja na pasa mzuri. Noti ya nne, Max Nzengeli, ile energy yake, tenki lake bado linawese ups and down. Duke Abuya kucheza game nzuri, kacheza game nzuri. Noti ya sita, Parapanda aliingia kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa kwa Fountain licha na yeye kuruhusu mawili kama Noble. Full time Fountain Gate 0 huku Young Africans wakiweza kupata magoli 4. Lakini ukitazama kikosi ambacho amechagua kuanza nacho kocha Miloud Hamdi wa Young Africans leo kwenye kikosi chake ili kiweze kumpa matokeo. Na Yanga ukitazama wanahitaji kushinda mechi zao zote ambazo zimesalia ni kama ifuatavyo. Alianza na golikipa Diarra, Kibabage pia alianza naye, Israel Patrick Mwenda ameanza naye pia ambaye kwa sasa anapata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Dickson Job kapteni huyu alianza pia kwenye kikosi. Ibrahim Bacca Abdullah ameanza kwenye kikosi. Abuya pia ameanza kwenye kikosi. Maxi Mpia Nzengeli ameanza kwenye kikosi. Mudathir Yahya Bas amepata nafasi ya kuanza. Prince Mpumelelo Dube ameanza kwenye kikosi. Stephane Aziz Ki ameanza na Clement Mzize Clementino ameanza kwenye kikosi. Walioko sabu Aweso golikipa, Mwamnyeto Andabwile Azizi huyu, Shua Boy pia alikuwepo benchi, Kibwana Shomari, Jonas Gerard Mkude alikuwepo benchi, Kangalombo alianzia benchi, Faridi Musa alianzia benchi, Wilson alianzia benchi pamoja na Kratos Chota Chama naye pia alianzia benchi, na magoli manne yakifungwa, mawili na Clement Mzize, bao moja likifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Mwamba Lusaka Kratos Chota Chama akiendelea kuonyesha ubora wake katika mipira ile ya kutenga, hasa eneo ambalo lilikuwa linakaribiana na eneo la 18 kama namna ambavyo uliweza kutazama. Mambo ndio yameenda hivyo. Young Africans wameendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwania ubingwa wa mara nne mfululizo. Ukitazama wanachokifanya wao ni kushinda mechi zao tu na kila kitu kinaenda sawa. Ukitazama wamemwacha Simba gepo kubwa sana la pointi, lakini cha kutazama hapo ni kwamba Simba ana michezo ambayo anapaswa kucheza. Issue ni michezo ambayo hatufahamu kama Simba ataitumia vizuri na kushinda katika hiyo michezo. Hayo ndo maswali ambayo huwa yanabaki kwa kujiuliza. Ni kweli Simba ana advantage ya michezo mkononi, lakini vipi atazitumia vipi advantage hizo za michezo mkononi kuhakikisha kwamba ana convert kuwa ni alama tatu? Ni swala jingine hilo. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, kipi hasa kimekufurahisha, performance gani imekufurahisha, tuambie. Lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV. Nafahamika kama Salome Naftar, Sports Radio wenu hapa. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, exclusive mbalimbali za kimichezo. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea matukio yote muhimu ya kimichezo ambayo yanaendelea kujitokeza. Kubwa tu ni kuonesha ushirikiano wako kwa kutazama, lakini pia kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.